Mara kadhaa Harmonize anapotoa kazi zake basi huambatanisha na kiki, lakini yeye na uongozi wake wameshindwa kuelewa kwamba huu mfumo unaathiri sana biashara yao. Unapotoa wimbo kisha ukaipandisha kiki hewani, ujue kabisa umeruhusu kiki ichukue nafasi na kuwa wimbo wako. Mfano, usiku wa kuamkia tarehe 26 Disemba, Harmonize aliachia nyimbo tatu kwa wakati mmoja, alafu usiku huo huo ambao ameachia nyimbo tatu amepandisha kiki yake ya yeye kurudiana na Kajala. Matokeo yake watu wakaamka na kiki ya yeye kurudiana na Kajala, wameachana na nyimbo zake. Hapa streams lazima zipungue, sababu watu wapo busy na kiki. Mbaya zaidi, unafanya hivyo katika hiki kipindi ambacho asilimia kubwa ya mashabiki wamesusia kazi za wasanii. Bwana Harmonize ni msanii mkali, lakini kila siku ataishia hapa hapa, sababu hajui jinsi ya kupangilia biashara ya muziki yeye pamoja na viongozi wake. Bwana, usiku ule watu wangeamkia na challenge za muziki wake, lakini usiku ule watu wakaamkia na kiki ambayo ilikuwa trending ya yeye kurudiana na Kajala. Unahisi Harmonize anafanya vizuri wakati anapotoa ngoma yake alafu akaambatanisha na kiki za kisenge. Bwana, dondosha hapo chini sima comment, mimi nasoma, ni muhimu sana. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name.